Vizuri. Unajua wana Simba sasa hivi ukiangalia wanachama na mashabiki wamekuwa na jazba kubwa sana sana. Imefikia sasa hadi baadhi ya mashabiki nguli kutishiwa maisha yao. Hata ukiangalia msemaji wetu Ahmed Ally, msemaji anayopendwa na mashabiki wote, lakini watu kwa ghadhabu yao wamefikia hatua kusema kwamba akija huku sehemu fulani tutampiga mawe, kufanya hamasa tu. Sasa huu ni mwenendo mbaya wa timu yetu. Mwenendo huu baadhi ya mashabiki haturidhiki na huu mwenendo. Tunaamini kabisa mwekezaji wetu Bwana Mo Dewji alimwachia timu, alimwachia baada ya kuondoka akamwachia kijiti Bwana Try Again kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika nyuma yataendelea. Lakini tokea yeye ameondoka timu imekuwa na mwenendo mbaya mno mno, na mbaya zaidi, mbaya zaidi ambayo hakijawahi kutokea Simba kufungwa 5 na mtani wetu. Hichi kitu kimewaumiza sana mashabiki na kimetuumiza hata sisi. Imetokea siku zile sauti haijarudi hadi leo. Mnivumilie tu sauti yangu. Sauti haijarudi tokea ile. Baadhi ya mashabiki wapo Zanzibar, yuko mmoja alifariki, lakini maeneo ya Temeke alifariki. Huyu wa Zanzibar baada ya goli la 3 alifariki, kwa sababu watu wameona haya ni mashokolo mageni, haya tumezoea kuwakanda wao. Sijui ukiangalia hapa karibuni, sijui 4 4 tena 3 5, vitu vya kawaida kumfunga yeye, lakini sio kufungwa Simba. Simba hivi sasa hivi unaona wale wadhamini wanakuja kwa sababu kuiona Simba imefanya vizuri hapo awali alipokuwa mwenyewe Mo Dewji yupo, lakini toka ameacha kijiti hadi sasa hivi imekuwa masikitiko. Misimu miwili tumepoteza, watu wamekaa, mashabiki wanaangalia hivi, lakini akajitokeza alomwachia akaomba radhi na akajisifia kwamba nitafanya usajili mzuri ambayo wana Simba tena hii kero iishe. Kweli tukafurahi na baadhi ya mashabiki tukamuunga mkono, tukawa tunampa airtime juu ya kumsifia alichokifanya, lakini hali inavyokwenda sasa hivi sio nzuri. Hata tulivyokuwa tunampinga huyu Msomali wa Magoroto baada ya kusema nimewaacha mbali, sisi tulikuwa tunampinga. Mimi nasema yuko sahihi, kwa sababu akisema umemwacha mbali kakutia 5 wewe, kakugalauza 5. Tokea waliochukua nyuma wote hawajaweza kumfunga Simba 5. Na unaona timu yake inafanyaje. Sisi tunakaa kila siku uongee tu wachezaji, sijui tumefanya kikao na wachezaji, lakini tumekuja baada ya 5 tumekuja mechi ya Namungo, mashabiki tukawaita uwanjani, tukategemea kwamba wachezaji watakwenda kutufuta machozi, lakini tumekwenda pale tena watu wametoka na huzuni huzuni. Lakini tukaacha ile, tukasema kwenye kimataifa sisi tunajijua. Na hapo nyuma tumetoka kucheza na Al Ahly, mechi ilikuwa ngumu nzito, wachezaji walipambana kadri ya uwezo wao. Mashabiki wa Simba hamna alonuna, aliridhika na tuliridhika na vile kutoka. Lakini sasa tunakuja tena tunaona timu imekuwa dhaifu hali. Kila siku tunajitahidi kupambana na baadhi ya wachambuzi wakisema timu yetu tumesajili wazee, sijui timu yetu imechoka. Tunagombana, sisi tunaiona inakwenda, lakini kwa sasa hivi utamjibu nani timu haijachoka? Utamjibu nani usajili mbaya? Wachezaji hawajitumi, hatuoni jitihada. Mtu anachukua mpira akitoa pasi kamaliza. Mechi ya juzi ilikuwa kichefuchefu, mipira zaidi ya 45. Unaona kila mchezaji akipata mpira akipiga mpira uko kwa adui, unacheza pasi mbili ikipigwa kwa adui. Tulitakiwa kufungwa ile mechi hiyo, kudraw tu ndio hivyo ya Mungu mengi, lakini tulitakiwa kucheza vizuri kabisa. Kwa hiyo kila siku jinsi gani tunavyoharibikiwa. Kwa hiyo hii lazima tumuulize Bwana Mo, shida iko wapi? Je, huyu aliyomwachia timu ana maswali gani magumu ya kumuuliza kuhusiana na hiki alichomwachia? Au tukae tusikilize haya sasa yanayosemwa, labda naye mwenyewe ni Mmoja wa tatizo anaweza akamwachia mtu timu afu akawa anamtupa kila wakiongea, awe anampimia hichi hichi. Sasa tunamsikia tu anasema sajili kafanya bilioni 3. Sasa sisi tukiangalia kwa haya matokeo na tunayoona usajili wa bilioni 3 hatuoni sisi. Tunachokiona kama kuna ulaghai, wachezaji hawajitumi kwenye mpira, wachezaji wanatakiwa wananiu, umeona, wajitume, lakini sisi tunaona hiyo. Tunajitahidi kutoka kila mikoa, sio kwamba sisi matajiri, sisi ni watu wa kawaida tu, waomba Mungu. Tunatafuta hela, tunakopa, tunapambana kusafiri. Alhamdulillah, kwa mujibu wa naniu, kabla hatujacheza na Yanga kuja mbele, nimeangalia mechi gani tunaenda kucheza Kigoma, mbali. Kigoma mwendo wake kama unavyojua, sisi tunaopanda mabasi mbali. Nikasema nijichange Mzaramo, nitafute wapi, niombe wapi, niongezee na nilicho nacho. Nimekata tiketi ya ndege hii Kigoma kwenda na kurudi. Umeona? Ina maana hapa naidhurumu familia yangu, lakini ili mradi raha yangu ya mpira nipate. Pia na mashabiki wenzangu ndio hivyo hivyo, sio kwamba wanaenda wanapata hela. Hamna mtu. Unajua baadhi ya mashabiki wenzetu wanajua sisi viongozi wanatupa hela. Hakuna pesa yoyote tunayopata kwa viongozi. Sisi tunajitoa wenyewe kwa mapenzi yetu. Tushakuwa addicted kwenye mpira, kwenye Simba yetu. Tumekuwa kama walevi tena. Kila inavyofikia hivi Simba, swala la Simba unakuwa unaamka. Sina chuki na viongozi, lakini viongozi wanatakiwa kujitathmini. Na Bwana Mo ajitathmini kabisa kwa huyu mtu aliyomwachia timu. Timu inakwenda leo hii sasa, mashabiki wetu wanakwenda uwanjani, wanashindwa kuhimili hisia zao, wanafanya vurugu, wanakamatwa na mapolisi, wapigwa virungu. Kiukweli polisi wako sawa ukifanya vurugu, lakini hii yote inakwenda ni mwenendo mbaya wa klabu yetu. Mwenendo mbaya wa klabu yetu inakuja hii. Hapo nyuma tulivyokuwa tunashinda shinda, kila mtu alikuwa na furaha. Unamuona mzee wa mipasi akikabidhiwa mic, anavyoweza kuwasifia wachezaji. Anampa mchezaji sifa hata kama sio yake. Mimi alkadhalika. Unaona Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anapiga pasi kama ana tepu, akipiga imefika kipimo kiko sahihi. Lakini leo tumeangalia mechi ya juzi, akipiga kwa adui, hata pale unapopiga hata mchezaji wako hayupo hata mita 3, piga yupo pale pale, lakini unapiga hata mita 3. Sasa tunajiuliza hawa wachezaji ni nini? Na viongozi wamekaa kimya. Je, hawa wachezaji wanadai? Hawa wachezaji kuna shida gani? Hao sio wazuri, wabovu au nini? Ni vitu ambavyo vinatushangaza mashabiki na vinatuumiza. Tunachohitaji kuiona Simba yetu inaenda mbele, lakini inarudi nyuma, na imerudi nyuma toka mwekezaji alivyoondoka. Sasa hatuamini huyu mwekezaji anawauliza maswali gani magumu. Tumefika muda wa usajili, tulienda pale Rotana.
Mzaramo, angalia na huku basi.
Tulienda pale Rotana. Baada ya kwenda Try Again akatuhakikishia usajili huu. Hawa wanaocheza ligi hapa wataenda kucheza, watatafuta ligi nyingine kwa sababu tutakuwa tumewazidi zaidi. Kiukweli tulifurahi. Lakini ukiangalia sasa hivi dhaifu la hali. Hii hali imekuwa msiba kwa wanasimba. Hali imekuwa msiba. Kuna kitabu kimoja nilisoma, Sayari ya Mloka. Yule mshairi alipata kusema, chawa aliyo kichwani huyo huyo ndio wako mwandani. Unapouma ufizi sumu kutokea kinywani. Usimlaumu mbuzi pando kala majani. Kwa hiyo unakaa unaangalia watu wanakuja wanalaumu wachezaji, lakini hawa viongozi wanacheza pati yao. Na huyu Mo alowapa timu, je, ana maswali magumu ya kuwauliza? Sio baraka ya kusema oh. Maana tulimsikia akisema viongozi aliowakabidhi wanamwangusha. Na anasema atafikia, atawataja. Lakini tunapokwenda timu inazidi kuharibikiwa sana.
Tumesajili kocha, alhamdulillah, tunashukuru amekuja kocha nani, tuwapongeze hilo. Lakini tutafikia hatua kila miezi 6 tunafukuza kocha. Kama mpira yenyewe yule yule kocha atafundishaje? Hata umlete Jose Mourinho. Mchezaji akipiga mpira kamaliza, wachezaji hawakimbii, wamekaa. Mezi amini kama fitness. Tunajiuliza, mchezaji anasajiliwa uko nyumbani ana kocha, si anafanya mazoezi mwenyewe? Kwa hiyo mchezaji mpaka awe kocha wa fitness ndo aweze kucheza mpira, akimbie na nini, ye mwenyewe ajitambui. Mishahara mikubwa inalipwa, mikubwa sana, lakini unachoangalia hatuoni tunachokihitaji. Tumebeizi msimu wa mwaka jana na wajuzi kusajili sana mawinga midfield. Mawinga tunasajili wengi, mwisho wa siku unaona baadhi ya wachezaji tunasajili, lakini mwisho unamuona Kibu leo, wana Simba wote kila mtu anampenda. Hata kama juzi wamecheza vibaya, lakini Kibu unamuona anapambana. Ni mchezaji aliyotoka kwenye shida, alipambana huko nyuma akawa hawezi, kila akicheza alikuwa kituko kwa mashabiki wa Simba. Lakini watu alikaa, alikazana ile kusemwa semwa mpaka sasa hivi kaitwa mkandaji. Timu ya taifa ukimpanga yule balaa lipo, lakini kwenye Simba panga pangua, hata iweje, kama kweli uko sawia, yule lazima aanze na afanye kitu. Ukimweka kwenye namba yake, labda umpeleke kwingine, lakini umemweka, umempa shavu moja la kulia au kushoto, lazima aondoke na watu, lazima apime umri wa watu wa wachezaji wengine. Kwa hiyo tunapokwenda kubaya, sisi ukiangalia wenzetu, tuseme ukweli kabisa, wenzetu ukiangalia kwenye kikao, nakumbuka pale Tanganyika Packers, Mheshimiwa Zungu alizungumza pale mbele ya watu na akasema, hata kama mnaniona ubaya, hii nakwambieni kabla ligi haijaanza, wachezaji wetu hawajitumi. Nyie viongozi nendeni mkawaambie, tofauti na Wayanga. Wayanga wanakwenda wanapambana, tunaona. Akasema kabisa kabla ya mpira dakika 90 hazijaisha usihesabu umemfunga. Na kweli sasa hivi unaona magharibi nyingi. Si umeona mechi ya Namungo? Amna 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 amna, magharibi kapata. Mechi ya Coast amna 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 amna, magharibi kapata. Tumekwenda kuweka dosari baya sana kwa viongozi wetu. Unakubali kiongozi unaiendesha Simba unafungwa 5. Simba aliongoza dalali. Dalali hela hana. Akipita huku na kapu lake, huku na kapu lake, kapata kidogo na hatukufungwa 5. Leo timu ina hela. Timu imekaa ina wadhamini wana miela chungu mzima. Unafungwa 5. Kila tunapopita kuna miuli. Anafurahi. Mabango chungu mzima lazima waweke. Kwa sababu Msomali wa Magoroto kafaulu kusema nimewazidi, kawazidi kweli. Kawazidi kweli, hajacheza klabu bingwa leo ya ngapi? Miaka chungu mzima. Kuingia hatua ya makundi kaingia yeye. Ina maana ukisema una nani alafu wewe timu yako inakuwa chini, ni mtihani. Sisi tuliwahi kucheza timu yetu ipo, ndo tumepandisha wale watoto. Kocha Jamhuri Kihwelo Julio, kocha mkuu King Kibadeni Abdalla Mputa. Kulia William Lucian, kushoto Baba Ubaya, 4 Gilbert Kaze, Sentafu Joseph Owino, Jonas Mkude, kuna kwa na Saidi Ndemla, Anani Abdalla Seseme. Umeona? Winga Christopher Edward, Rashid Ismail, striker tunayomtegemea Bitram Mombeki. Tumekwenda tuko dhaifu, hali timu ndogo, tunaenda kucheza Yanga iliyokuwa yuko Manji. Kipindi cha kwanza tunapigwa goli 3-0 na muda wote ile amna amna golini. Muda wote mwanje mwanje. Tukasema leo hizi 5 sio wanarudisha 5. Hii leo tunapigwa 10. Tumeondoka mapumziko, ndo tu yale tunasemaga Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Tumerudi tumemtia yeye 3. Ngoma 3-3. Haya, timu ilikuwa hii timu kubwa unafungwa 5. Baadhi ya mashabiki wanakaa wanasema viongozi wameuza mechi. Wengine wanakuambia wachezaji wametuza. Maneno yamekuwa mengi, lakini je, kiongozi unacheza pati yako? Wenzetu ukiwaangalia wako serious. Msomali wa Magoroto yuko serious. Unaona mazoezini yupo na kabineti yake, lakini ukikaa tu wewe mwenyewe utaridhika. Mwangalie kwenye benchi lake pale.
Hapa utamkuta yule Arafati, utamkuta Haji Mfikirwa, utamkuta Msomali wa Magoroto, utamkuta Alex Ngai na kundi lake wengine wote watu wapo pale. Sasa Simba wewe unakwenda timu unampa mzee Kisiwa, tunapotea huku. Hii inasikitisha, tunapotea. Watu wa mpira Simba wapo kuliko kule. Watu wa mpira ni wapo. Tunakwenda, tulienda sisi Manungu, tumekaa pale tata kuangalia hapa viongozi, da, unaangalia hamna. Basi kukaa. Mtibwa wanachomoa goli la pili, anakuja sio Imani Kajula, mapumziko. Unajifikiria huyu kachelewa kutoka au alilala hotelini ndo kaja. Mapumziko ndo unamuona kaja, anaambiwa 2-2. Sasa sisi mashabiki mbona tumewahi mapema tu, tena tumetoka huko huko siku hiyo hiyo tumewahi. Kwenye jambo lako lazima ujitoe. Kama we uko bize, basi wakabidhi kijiti watu wa mpira waende wahakikishe kwamba wachezaji wanawaogopa viongozi, wanaheshimu. Na watu wa mpira sie tunao, lakini unatoa hela zako tu, wachezaji wanafanya mazoezi, hey, meneja wa timu vipi? Asafi. Wenzako wanaenda kule Avic Town, unawaona. Sisi nyie tunakuoneni, mnawaposti watu wanafanya mazoezi, wao wapo. Wakati wengine na wao wanachukua mpira wanapiga danadana kidogo, angaisha bwege. Si tunakaa tunapotea. Sasa hii sio mashabiki wa Simba, tuna wawekezaji sie. Sunderland kati ya hela yake. Haya, niambie, jezi atauza sasa hivi? Atauza kwa ugumu. Lakini tunakuja ile wakati tunakwenda kwenye Simba Day, Sunderland aliuza jezi mpaka akachanganyikiwa. Hana mzigo, hana. Wana Simba hawajafanya masiara. Kupata ushabiki bora kwa sababu ya watu wa Simba kwenda uwanjani. Juzi aibu, mimi sikubahatika kwenda, nilisafiri sehemu nikachelewa kurudi. Gari iliniharibikia kule nilipokuwepo ni polini. Ikabidi niache ile gari inatengenezwa, nikaenda kwa mafundi. Nimeangalia kwenye TV, nilichokiona uwanjani ni aibu. Aibu. Wana Simba hatukuzoea vile mechi ya kimataifa. Wanasusa, na sasa hivi ndo wanasusa kabisa. Sasa tunawafanyaje wa mashabiki? Tunasema tu tunakwenda wachezaji kama viongozi wanakaa wameongea na wachezaji vizuri ili kurudisha hii morali kule mechi na makilikili wakafanya vizuri. Na yule mtu yuko nyumbani kwake kashapata pointi 3 ugenini, yupo kwake. Sasa kwa mpira ule tuliouona juzi, kama viongozi wetu wana shida na wachezaji wao hawakai pamoja, basi msimu huu utakuwa kilio. Heshima ya Lupaso hatuipati tena. Ili ni doa kubwa. Kwa hiyo tumwambie tu Bwana Mo, Bwana Mo, haya tunayoyaona ni majanga. Au mimi nasema inawezekana yeye ndo acheze pati yake vizuri, huyo huyo Mo. Kwa sababu haiwezekani unatoa hela yako afu ile hela kama inadhulumiwa uoni kinachoendelea, haiwezekani. Toa hela yako ifuatilie. Kama ulowakabidhi wameshindwa, basi ondoa, weka wengine. Sisi mashabiki tutamsifia yule alopata, sio kisa uchaguzi. Uchaguzi ukishaisha umeisha. Aliyopata madaraka, sisi tunapenda klabu, hatupendi mtu. Wewe unayokaa ukitupa klabu yetu, mimi nataka timu ipate matokeo nikatambe. Nyinyi mnanijua wenyewe. Mimi nataka matokeo nikapange, nikatambe, nitambe. Ndio hiyo shida yangu. Mimi zawadi ya kunipa kiongozi ni matokeo, sio hela yake. Mimi sio mtu wa kupewa hela na kiongozi. Na wala mtu asikae akaona nimekuita ninyi nimetumwa. Hapana, ni uchungu nilionao. Nyewe wenyewe mnanipigia simu kila siku, tunataka interview, nakwambieni siko vizuri. Interview siko vizuri, lakini nawakimbia mpaka lini? Lazima tuambizane ukweli na viongozi wetu wamechemsha. Bwana Mo ajitathmini, kama yeye ana shida basi turudi tulipotoka. Anaweza kuja mwenzake akaendelea. Inawezekana tukawa tunawasema hao waliokuwepo, kumbe yeye ndo ana shida, kwa sababu hatuamini yeye ndo mtoa hela, wale wanamwangusha afu anawaacha pale pale.
Isije kuwa wale wanamwangusha, kumbe wale wanamjua na yeye kinati. Yeye anasema tu, anatoa kwa mdomo, kwenye makaratasi hamna kitu. Inawezekana pia hivyo. Ukaona hata yule unayompa lawama, kumbe yule ndio anatoa. Kwa hiyo hii mashabiki wa Simba kiukweli kabisa wamehuzunika, na mashabiki wa Simba mechi ya Namungo mpira umeisha, mimi nilikuwa safarini naenda Dodoma. Nikawa mimi ile mechi naiangalia kwenye simu. Mechi imeisha, namwangalia ndugu yangu pasi milioni, machozi yanamlenga. Habibu Bigi, rais wa nafaka, machozi yanamtoka. Yuko dada mmoja, mmemuona yule dada. Ile sio hali ya watu, kwa sababu kama tulitoka kupoteza huku goli 5, ile ndio ilitakiwa wachezaji ile, lakini wachezaji wanaonekana hatuna wachezaji, na anayokuwa na meno ni kiongozi. Wachezaji hawaperform vizuri, wewe unawapa hela zako chungu mzima, alafu wewe usemi kitu, unaona potelea mbali, shamba la bwana heri. Haiwezekani. Sio wengine, hata mavazi yetu ujue ni jezi za Simba. Ndani ya wiki ukiniona nani nimevaa nguo tofauti labda mbili, lakini kila siku nataka nitambe tu mtaani na jezi yangu ya Simba. Sasa hivi unaona nani, hata mtu aliyokuwa sio Simba anakutania. Siku moja nimepita nyumbani kwangu natembea hapa juzi tu, nimepita nimemwona bibi mmoja yuko anauza maparachichi, kaniita 5, la haula wala quwata, hata huyu si msiba huu, hata huyu mtu ambaye unamjua kabisa jirani yako, hamjawahi kubishana mambo ya mpira wala umjui imani yake, anakutania. Simba na Yanga, mimi mwanangu mnamjua Alhaji Zuberi, unamjua Tuzo, si unamjua alivyo Simba kindakindaki. Mechi ya Simba na Yanga, baada ya mimi kutoka Unyoya, nilitoka Unyoya nikachukua bajaji yangu pale nikafunga maturubai njiani, naondoka zangu. Nimefika nyumbani nimemkuta mwanangu kalala chini analia, kilio cha kwikwi kabisa, analia. Mimi nikamwacha vile vile kwa sababu niliona uchungu hata kwenda kumbembeleza. Nikaingia ndani, mimi nimekaa nafikiria, nasema natokaje nje? Tumetamba, tumesifia wachezaji, tumefanyaje? Shida. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa waangalie kama wachezaji hawachezi mpaka waahidiwe bonus. Huu mtihani kwa viongozi, wanatakiwa wakae wajue hili ili waweze kuwajenga kwamba bonus inatakiwa utoe kwa moyo wako, lakini kama mchezaji anapewa mshahara wake, posho yake anapewa, hiyo ndo haki yake. Bonus inakuja ni nyongeza ya wewe kufanya vizuri. Maana nakumbuka wakati yuko Mo, kaimu mwenyekiti wetu Muina Kaduguda alisema wakati ule tunachokuwa kila Simba inapopata pointi 3 sambusa milioni 20. Sasa kama kuna wachezaji washakuwa walemavu wamezoea hile na mwenyewe Mo ameondoka, alafu wanapija wanataka ile irudi, itakuwa mtihani. Simba sisi tumetoka naye mbali babu. Simba wakati ina naniu, sisi tulikuwa na grupu letu la Simba Kwanza. Mwenyekiti alikuwa Enoch Bwigane Kamarada, mimi makamu mwenyekiti. Lakini tulikuwa na watu kina Philbert Kabago wa Mwanza nani. Sisi tulikaa tuliangalia man of the match, tukawa tunatoa kila siku. Kila timu inapocheza ikishinda, na wachezaji walikuwa wanaipenda Simba HQ matajiri, wakatengeneza group nyuma huko, wakawa wale sasa wanachanga, sisi tunampa man of the match, lakini wao wametengeneza lile group lao, ikawa wakichanga milioni 10 wanawapa timu yote kwa pamoja. Na kuna baadhi walikuwa kwetu wale wenye matajiri walikuwa wanaenda kule, kwa hiyo kule mchango laki ngapi, umeona, walikuwa matajiri wengi tu wanachanga, wanatoa. Kipindi hiyo timu haina kitu, tunakwenda tunagombania pointi 3 kila sehemu, wachezaji wanajituma, mpaka baada ya mwekezaji kuingia ile jambo ndo likafa. Kwa hiyo tulianza kujitoa tokea enzi hiyo kuhakikisha tunaingia vyumbani, tunaenda kukabidhi hela. Sasa hivi kumekuwa na machawa hatari. Wewe ukisisogelee hata kwenye basi la wachezaji, wao ndo wenye timu, wao ndo wenyewe.
Wewe utaingia chumbani kwa mchezaji? Waangalie wenzetu wale watu wao wanakwenda wana nani, wanawahamasisha wachezaji wao na nini. Wewe kila ukifika unaonekana nuksi. Kwa hiyo huu mwenyewe ndo tunaokwenda sio mzuri. Hao viongozi waliopewa dhamana na huyo mtu aliyowapa dhamana ambayo yeye tulimkabidhi timu kwa malengo kwamba ya Simba iende mbali, basi hayo malengo kama ameyashinda basi, au kama anayaendelea awaangalie walo wakabidhi timu. Hawatupeleki tunapopataka. Sisi tunahitaji tufike pale ambapo yeye ameahidi, tukashindane na vilabu vikubwa. Sasa tunakuja tunashindwa hata na vya hapa hapa. Simba gani? Kwa hiyo niwashukuru ndugu zanguni, karibuni sana, asante kwa kuniitika. Naamini mashabiki wa Simba watakuwa wamesikia, wapunguze hasira zao, tuungane tuone nini kinachoenda, lakini mwenye dhamana ujumbe wetu watakuwa ushamfikia, ajitathmini juu ya watu aliowakabidhi timu na watu waliopewa timu. Je, wajijue wanaitendea haki toka huyo mwenyewe alivyotoka? Wanaitendea haki au ndo tunaharibikiwa kila siku, tunaongopewa tu? Tunaotaka mashabiki sisi tunataka matokeo mazuri. Simba timu kubwa inajulikana kote kote. Mashabiki sisi tunawahamasisha kwa kujitolea, na mashabiki wanaotuitika tunachezaga pati yetu nzuri kabisa, lakini aliyowapa timu na yeye hajitathmini. Niwashukuru ndugu zangu, asanteni sana.